Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa huwa lilhamdi ahlun, wa nashkuruhu wa huwa ala kulli shay'in qadir, wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu, innahu adda al-amanata wa ballagha ar-risalata wa nasaha al-ummah wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wa salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullahi ta'ala, wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min 'adhabin nar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaendelea na babu al-adhan katika kitabu Fiqh Sunna, na katika mlango huu wa adhana, baada ya kuona sababu mashru'iyatihi, sababu za kufanywa sheria ya adhana, leo hii tunaingia sehemu ya nne ya mlango wa adhana, na sehemu hii kaifiyatuhu, kuhusu namna gani kuadhini. Sasa tunaingia katika namna ya kule kuadhini kwenyewe. Matamshi yake ni maneno yaliyorejewa mara ngapi ngapi. Warada al-adhanu, imekuja adhana bikaifiyatin thalathin, kwa namna tatu ambazo ni mashuhuri sana hizo kwa Waislamu wote. Nadhkuruha fima yali, nasi tutazitaja namna tatu hizi za kuadhini kama hivi ifuatavyo. Awalan, kwanza, tarbi'u takbir, ni kufanya mara nne matamko ya takbir. Tarbi'u takbir al-awwal ni kufanya manne maneno ya kutamka takbira za mwanzo. Wa tathniyati baqi al-adhani, na kufanya mara mbili mbili maneno yote yaliyobakia ya adhana, bila tarji'in, bila ya hata kurejesha sauti ndogo ndogo, isipokuwa takbira ya mwanzo ndio natamka mara nne kwa sauti kama hivi inavyoadhiniwa kikawaida. Maneno yaliyobakia yanakwenda mara mbili mbili bila ya kurejesha sauti ndogo ndogo, maada ya kalimatu tauhid, isipokuwa lile neno la kumpokesha Mwenyezi Mungu, tamko la la ilaha illa Allah, lile linatamkwa mara moja tu. Hii ni namna ya mwanzo ya kuadhini, ambayo namna hii ndivyo tunaadhini kikawaida sote sisi. Fayakunu adadu kalimatihi, basi kwa namna hii ndipo inapokuwa idadi ya maneno ya kuadhini 15 kalima, ni maneno 15. Hapa maneno hakuhesabu kila tamko, bali amehesabu kile kifungu cha maneno anatamka mwadhini mpaka nyamaza kwake. Kwa mfano, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, hayo ni maneno. Ashhadu an la ilaha illa Allah, lote hilo ni neno moja linakuwa, na sio ashhadu Neno an, neno la, neno ilaha, neno, hakusudia hivyo, amekusudia matamko namna kama hayo. Kwa mfumo huu maneno ya matamko ya adhana yanakuwa ni 15. Mwisho tamko la kumpwekesha Mwenyezi Mungu la la ilaha illa Allah, hilo peke yake hutamkwa mara moja. Takbira za mwanzo huwa ni 4, shahada zote zinakwenda mbili mbili, hayya ala salah mbili, hayya ala falah mbili, Allahu akbar, Allahu akbar mbili, la ilaha illa Allah inakuwa ni moja mwisho. Takbira zinakuwa 4 mwanzo tu, lakini nyingine za mwisho zinakuwa mbili. Na mfumo huu wa maneno haya 15 dalili yake imekuja li hadithi Abdullah ibn Zaid al-Mutaqaddim, kutokana na hadithi ya bwana Abdullah ibn Zaid al-Mutaqaddim, hadithi iliyotangulia nyuma tulipokuwa tunapita kwenye sababu mashru'iyatihi, tukaona namna gani ameoteshwa usingizini Abdullah bin Zaid, na kwamba yule mtu aliyemtembelea usingizini akawa akachukua kengele akamuuliza, kengele yako unauza hii? Yeye akamuuliza, kwani wewe utakufanyia nini? Abdullah bin Zaid akajibu ya kwamba sisi tunataka kuitumia kengele hii kwa ajili ya kuitana kwa ajili ya sala. Yeye akamwambia, sikutamkii mimi maneno yaliyokuwa bora zaidi kuliko kengele hii. Ndipo akamtamkia adhana ile yote. Takbira za mwanzo zikawa 4, shahada ya la ilaha illa Allah ikawa 2, shahada ya Muhammad Rasulullah ikawa 2, hayya ala salah zikawa 2, hayya ala falah zikawa 2, Allahu akbar Allahu akbar zikawa 2, na mwisho la ilaha illa Allah ikawa 1. Hii ni namna mojawapo ya kuadhini zilizopokelewa ambazo ni sahihi kabisa. Na adhana hii takriban ni mashuhuri inayoadhiniwa dunia nzima, ila baadhi tu ya miji au baadhi ya madhhab huwa wameitumia namna mojawapo ambayo pia ni sahihi ya kuweka takbira 4 za mwanzo na kuweka shahada 4 vile vile na kuweka shahada 4 za Mtume Mwenyezi Mungu, alimradi tutaona baadaye dhana hiyo vile vile. Basi hiyo ni namna ya kwanza ya kuadhini iliyothibiti kisheria. Mtume wa Mwenyezi Mungu amekubali adhana ile, amekubali ndoto ya sahaba na hakuota mmoja kama tulivyoona. Saidina Umar kaja mbio kwa Mtume aliposikia adhana inaadhiniwa, amekimbilia kwa Mtume mbio, huku anapita akiburura chini nguo yake, hakuivaa vizuri kwa ile haraka anayokimbilia. Alipofika akala yamini, akamwambia mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ikiwa na wewe umeonyeshwa adhana iwe hivi, basi umeonyeshwa kama nilivyoonyeshwa mimi, na hapa. Kwa hivyo Mtume Mwenyezi Mungu hawezi kulikubali jambo la dini ambalo halikubali Mwenyezi Mungu. Akilikubali Mtume, kalikubali Mwenyezi Mungu vile vile. Hayo ndiyo matamko ya adhana. Thania, namna ya pili iliyopokelewa kisheria matamko ya adhana, tarbi'u takbir, ile ile kama ya mwanzo, 4 takbira za mwanzo kama ile ya mwanzo. Alafu watarji'u kullu min ash-shahadatayn, na kufanya tarji'i, kurejesha mara mbili mbili katika kila shahada mbili. Kurejesha kwenyewe namna gani? Bi maana an yakula almuadhdhin, kwa maana ya kusema muadhini, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, yahfadhu biha sautahu. Kwanza muadhini anaanza kwa sauti ya chini kutamka shahada hizi mara mbili mbili, anafanya chini chini kwanza, pole pole, bila kwenda juu. Thumma yuiduha, kisha muadhini anarejesha shahada mbili hizo maa sauti, sasa anapandisha sauti yake kwa nguvu. Hii adhana imethibiti vile vile ndani ya sheria, ingawa sisi hatuione kutumika misikitini mwetu kwa sababu tumezoea ile moja. Na kwa hakika upande wa mambo ya sunna haya, mtu anatakiwa ajitahidi kufuata sunna zote. Na akigundua kwamba sunna ya Mtume ni hii na hii na hii na hii, asiikamate moja tu ikawa ndio hiyo hiyo, na zile nyingine ima ikawa hazipendi, au akifanya mtu akaanza kugombana naye, ya kwamba usiadhini kama hivi au usikimu kama hivi au usali kama hivi hapa, hivyo itakuwa ni makosa kwa Uislamu. Mtume amebainisha katika baadhi ya mambo mengi kwamba sunna itakuwa ni hii na hii na hii na hii, yoyote ukiikamata ni sawa sawa, na yataka mtu awe siku nyingine anataka sunna hii, siku nyingine hii, siku nyingine hii. Kama kwa mfano inavyosaliwa sala ya witri katika qiyamul layli, Mtume hakuiswali witri namna moja, ameiswali witri namna nyingi. Kuna baadhi ya siku ameswali rakaa mbili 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 akitoa salamu, na mwisho anaibakisha moja tu. Hiyo namna moja wapo Mtume swali witri. Na kuna baadhi ya siku bwana Mtume swali mbili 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 akitoa salamu, anabakisha rakaa tatu za mwisho, anaziswali kama magharibi inavyoswaliwa. Yaani katika tatu za mwisho anakaa kitako tahiyatu ya mwanzo bila kutoa salamu, na baadaye ananyanyuka amaliza rakaa moja ya mwisho na kutoa salamu. Baadhi ya siku bwana Mtume anaziswali rakaa sita tu kwa mbili mbili kutoa salamu, rakaa sita tu, zinazobaki tano ili kutimiza 11, hizo anakwenda moja kwa moja, hakai pahala popote tahiyatu isipokuwa rakaa ya mwisho. Hakai pahala popote katika rakaa tano hizo za mwisho ila rakaa ya mwisho. Na baadhi ya siku anaswali namna nyingine vile vile, yani ataifanya ile moja kabla ya kumaliza mbili za mwisho zile. Siku nyingine huenda mbili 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 mbili, halafu ile moja ya witri ile akaitanguliza mwanzo peke yake katika tatu za mwisho zile, halafu mbili za mwisho akamalizia baadaye. Hayo yote yamethibiti kwa Mtume, na inataka mfuataji wa sunna za Mtume asije akachagua moja ikawa ndo ndio sahihi, nyingine akazitia mkasi, hii sio, hii sio, hii sio, atakuwa anafanya makosa. Na ndio maana sisi hapa msikitini kwenye kiamu laili mwaka fulani utaona tunafanya witri na fulani, tunakusanya tatu zile kama magharibi za mwisho. Safari hii mara nyingi tumefanya kuiweka moja peke yake ya mwisho, ni sunna sahihi ya Mtume. Na mara nyingine tumewahi kuswali tano za mwisho zile moja kwa moja bila kukaa popote pale. Alimradi uzuri wake ni kufuata sunna moja baada ya moja, kwani Mwenyezi Mungu anasema inna lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika nyinyi mnacho kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu kiigizo kizuri sana cha kumfuata katika mambo yote, ikiwa ndani ya mambo ya ibada au katika mambo ya muamalati. Yeye ni bingwa hodari, hata namna ya kuishi na wake zake pia hodari. Anasema khairukum khairukum linisaihi, mbora wenu ni yule mbora zaidi kukaa na wakeze. Wa ana khairukum linisai, na mimi ni mbora wenu kwa wake zangu, nimekuzidini nyote, hamwezi kunipata mimi. Mtume hajapatapo kumweka mke yote katika wakeze kama ni mjakazi aliyemtumwa kazi yake kufagia na kukosha tu bila kupata msaada wowote ule, hakumfanya hata siku moja Mtume. Baadhi ya siku bwana Mtume anaingia kwenye dobi, anafua nguo za mpaka za mkewe, anamsaidia, anampa msaada, hususan katika siku ambazo mwanamke anakuwa na shida ya uchukuaji wa mimba au baada ya kuzaa au anapoumwa kidogo, anashirikiana naye. Baada ya siku Mtume anaingia jikoni, anakuwa mwenyewe ndio chief cooker, na kinachopikwa na Mtume usije ukaonja siku moja, wewe utaonja mara moja, utasema ntilie tena, utaweza kujua kama kapika Mtume Mwenyezi Mungu mwanamume hichi. Alimradi baadhi ya wakati anasaidiana nao kutafuta maji, kazi zote ambazo nahisi kama labda hizi si za kiume, Mtume akizifanya hizo. Hakuwa akimweka mwanamke kama ni mtumishi nyumbani. Alikuwa akiwaambia maswahaba, mbora wenu waliokuzidini Waislamu ni yule anayekaa vizuri na wakeze, na mimi ni mbora wenu kwa wake zangu, mtazameni maisha yangu mimi ninavyoishi nao. Kwa hivyo zinapokuja hadithi mbili tatu katika sheria ya dini, katika jambo lolote, ingawa tunaishi katika adhana hivi sasa, inapokuja sunna ukaona kuna baadhi ya mahala hadithi imekuja Mtume kafanya hivi, kuna baadhi ya mahala kafanya hivi, kuna baadhi ya mahala kafanya hivi, sio kama Mtume pale anaanzisha farka ya kwamba kila mmoja pale awe na njia yake na njia nyingine aiseme kwamba hii haifai. Pale Mtume anaonyesha umoja. Lolote ukilifanya katika haya umethibiti katika sheria.
Ndio maana yake. Wengine hudhania ya kwamba hata yeye mwenyewe Mtume ndio alioanzisha madhehebu, yaani mara kafanya hivi, mara hivi, mara hivi, ina maana kaanzisha mtu akamate hivi na mwingine akamate hivi, huyo aliyokamata njia hii amuone wa njia hii si barabara. Hakuwa hivyo Mtume, isipokuwa alikuwa anaweka malengo kwamba njia zote zilikuwa sawa sawa zile. Atakapoadhini muadhini kwa adhana yoyote ambayo imethibiti ndani ya sheria, basi ujue amesibu katika sunna ya Mtume, na yataka waadhini wajaribu siku moja moja kufuata na sunna nyingine vile vile, sio kuganda kwenye adhana namna moja tu. Hata inapotokezea mgeni siku moja anaadhini adhana namna nyingine ya kisheria, watu ustaajabu labda, au kuona labda leo kumefanyika kitu kigeni kabisa. Nataka watu waogelee zote kuzitumia zile. Basi adhana ya namna ya pili ni kuzifanya takbira kuwa ni nne kama kawaida, lakini katika shahada mbili kwanza muadhini anaanza sauti ya chini chini kiasi cha kujisikia mwenyewe pale na walio karibu yake pale msikitini. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Halafu anarejea mara pili kwa nguvu sasa kama kawaida kuadhini. Matamko mengine ya adhana yanabaki kama yalivyo. Hii ni namna ya pili ya adhana kisheria. Thumma yu'iduha ma'a sauti, kisha shahada mbili hizi, lakini hii tarjii inakuwa kwenye shahada peke yake. Tarjii ni kwenye shahada peke yake, shahada mbili, sio katika matamko mengine ya hayya ala sala na hayya ala fala, mle kama kawaida mbili mbili. Dalili yake ni kwamba fa'an Abi Mahdhura, basi kutokana na Abi Mahdhura, huyu Abi Mahdhura huyu ni muadhini alomchagua Mtume akawa anaadhini Makkah al-Mukarrama katika siku za Mtume, kwa sababu Mtume alipendezewa mno na nguvu ya sauti yake bwana huyu, na vile ilivyokuwa malia inapendeza sana kusikia adhana yake. Wakati walipokuwa katika safari mojawapo miongoni mwa safari za Mtume za kwenda vitani, waliweka kambi pahala, vijana wale wadogo wadogo ikawa hawana la kufanya. Sasa basi mchezo wao na nyimbo zao ilikuwa ni kupractice adhana. Hawakuwa na jambo lolote maswahaba la kulifanya wakati ule isipokuwa ndani ya dini ya Mwenyezi Mungu. Wakicheza michezo kwa sikukuu, basi watatafuta michezo ya mieleka kumeteki adui au kujidefend na adui. Wakati ule ilikuwa mambo ni hayo tu, hakukuwa na upuuzi wowote. Hata wanapokuwa katika mambo ya sikukuu, basi wanatafuta njia ya kumweteki adui au njia ya kujidefend na adui wakati mnapopambana face to face pahala. Basi walipofanya mazoezi ya adhana, waliponyanyua sauti zao, bwana Mtume akaisikia sauti Abi Mahdhura, akamwambia Bilali, mtamkishe adhana huyu Abi Mahdhura aijue, na huyu atakuwa ni muadhini pale Makkah al-Mukarrama. Mtume aliitaka adhana yake kwa sababu ilikuwa na nguvu sana sauti yake, na muadhin anatakiwa awe na sauti ya nguvu sana ili wasikie walio mbali wito ule kwa ajili ya sala, isiwe anaadhini hapo hapo na kujisikia peke yake tu, haitakuwa na faida yoyote adhana ile. Maana asili ya kuwekwa muadhini pale, ananadi, anatangaza, anawaita walio mbali, ajikunjue kwa kiasi chake. Fa an Abi Mahdhura, basi kutokana na Abi Mahdhura, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama allamahu al-adhana, anasema mtume wa Mungu alimfundisha yeye kuadhini 19 kalimatan, kwa maneno idadi yake matamko ni 19. 19 kalimatan. Ile ya mwanzo kule tulisema inakuwa na matamko 15, inazidi hii mpaka 19 kwa sababu ya kurejesha kwenye shahada mbili, kutamka mara nne nne kwanza kwa sauti ya chini na halafu kutamka kama kawaida. Ile kutamka mara nne kwa sauti ya chini, basi ndio maana ikawa 15 na zile nne zikawa ndio 19. Rawahu al-khamsatu, hadithi hii amesimulia maimamu watano. Waqala Tirmidhi, na akasema Imam Tirmidhi ya kwamba hadithun hasanun sahihun, hadithi hii ni nzuri katika mategemezi, tena ni sahihi, haina dosari. Thalithan, namna ya tatu katika namna za adhana zilizokuja kisheria zikapokelewa, at-takbir. Thalithan, Tathniyatu takbir ni kuzifanya mbili mbili takbira za mwanzo, maa tarjii shahadataini, pamoja na kufanya ile tarjii tuliyozungumza hivi punde katika shahada mbili, yani kutamka kwanza kidogo kidogo na halafu kurejea shahada zote mbili zile kwa sauti ya juu. Lakini hii ya safari hii takbira zake za mwanzo zinakuwa mbili, ile tulioiwacha takbira zilikuwa nne pamoja na tarjii. Safari hii takbira za mwanzo ni mbili kama kawaida, halafu katika shahada mbili iko tarjia, yani muadhini kwanza anatamka polepole, halafu anaweka kwa nguvu sauti yake. Tathniyatu takbiri ni kuweka mbili mbili takbira maa tarjii shahadataini, pamoja na kufanya kurejea kwenye shahada mbili. Fayakunu adadu kalimatihi, hapa kwa mfumo huu inakuwa idadi ya maneno yake adhana 17 kalimatan, ni maneno 17, kwa sababu kwenye takbira pale tumefuta mbili tukaweka mbili, yanabaki maneno ya adhana sasa ni 17. Takbira ya mwanzo inakuwa Allahu akbar, Allahu akbar, arejei muadhini kama tulivyozoea vile. Kisha anatamka polepole kwanza, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, alafu anarejea tena kwenye shahada kwa nguvu. Wakati mwanzo ameanza kwa takbira mbili tu, maneno yaliyobakia kwenye adhana ni vile vile, hayya ala salah ni mbili, hayya ala falah ni mbili, takbira mwisho kule Allahu akbar, Allahu akbar ni mbili, na la ilaha illa Allah mara moja. Inakuwa maneno yake ni 17. Dalili ya adhana hii lima rawahu Muslim, kutokana na yale aliyoyasimulia Imam Muslim an Abi Mahdhura, kutokana na yule yule Abi Mahdhura aliyochaguliwa na Mtume kwa adhini pale Makka, anna Rasulullah, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu allamahu hadha al-adhana, pia alimfundisha kuadhini namna kama hii vile vile. Alimfundisha kuadhini takbira nne na tarjii, na akamfundisha takbira mbili na tarjii vile vile. Allamahu hadha al-adhana, alimfundisha adhana hii ifuatayo: Allahu akbar, Allahu akbar mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Thumma yaudu fayaqulu, kisha anarejea tena hapa na huko anasema kwa nguvu sasa, ashhadu an la ilaha illa Allah marratayn, ashhadu anna Muhammadar rasulullah marratayn, hayya ala salah marratayn, hayya ala falah marratayn, hayya ala salah mara mbili na hayya ala falah mara mbili, Allahu akbar, Allahu akbar ni mbili vile vile, halafu la ilaha illa Allah. Tamko hilo hutamkwa mara moja. Hizo ni namna tatu mashuhuri zilizopokelewa katika namna ya kuadhini, mashuhuri kabisa. Haijapatikana hata siku moja mafunzo ya Mtume kuadhiniwa akatajwa ashhadu anna aliyan waliyullah au ashhadu anna aliyan hujjatullah au wattaqullah, haijapata kutokea siku moja. Kaishi Mtume katika utume miaka 23. Tuitoe ile miaka 13 ya mwanzo alioishi pale Maka, yani hapakuwa na sheria yoyote ya kidini. Tuichukue miaka 10 ya Madina, kule ndiko sheria zilikoteremka. Kwa muda wa miaka 10 na adhana imewekewa sheria siku za mwanzo tu, mapema tu, baada ya Mtume kuhajiri tu, mwaka wa mwanzo wa pili pale tayari adhana ikatokea. Basi kaishi Mtume miaka yote ile 10 hajapatapo kutoa tamko la mtu yoyote, sahaba yoyote kumtaja kwenye adhana. Kwa hivyo kuongeza maneno kwenye adhana ni katika uzushi mkubwa ndani ya dini, uzushi ambao hautakuja kuwa na msamaha abadan. Lazima mtu amlete Mtume aliyomfundisha adhana hiyo, lazima achokoe wapi alikotoa ile. Falanasalanna alladhina ursila ilaihim, Mwenyezi Mungu anasema katika sura Al-A'raf, tunaapa ya kwamba sisi tutawauliza wale waliopelekewa mitume walifundishwa nini na mitume. Wala nasalanna al-mursalin, na pia tutawauliza hao mitume wenyewe mlifundisha nini nyinyi. Basi siku hiyo ndo siku ya kusaga meno mtu na kusaga miguu. Leo anaona kama mchezo tu, furaha furahani, ashindana. Lazima avumbue mtu tapo maalum, kundi maalum ambalo linaadhini kidogo kinyume na watu wengine, ili wamejiweka kwamba ni kundi maalum, kundi jingine hilo. Waislamu namna nyingine hapo. Kila kitu katika dini bwana lazima kifuatwe kisheria.
Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr, kisha tumekufanya wewe Nabii Muhammad utawale, uwe juu ya sheria katika kila jambo. Ala, Mwenyezi Mungu ametumia harfu isti'lai ala al-ulu, amemtawalisha mtume wa Mungu juu ya kiti cha enzi, akamwambia wewe ndiye utakuwa Chief Justice hapa duniani. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, na nakataa imani zao viumbe hawatakuwa wenye kuamini mpaka wakufanye wewe Chief Justice, yuhakimuka, wakufanye hakimu wa mwisho katika mizozo yao yote wanaogombana baina yao. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, kisha wasikute katika nafsi zao uzito wowote katika jambo ambalo wewe mtume umehukumu liwe hivyo. Inavyotakiwa kwa wao, wayusallimu taslima, wasallim amri, wanyenyekee moja kwa moja, waseme sami'na wa ata'na, wasijakawa na dhiki yoyote kwamba lakini tumezoea hivi, lakini tumezoea hivi, au tunapenda hivi. Thumma la yajidu fi anfusihim haraja, kisha wasione katika nafsi zao uzito mimma qadaita, katika jambo ulohukumu wewe mtume. Wayusallimu taslima, na wanyenyekee moja kwa moja kusalimu amri. Nimekuchagua mwenyewe, kwa maana yake alokuwa hajakukubali wewe hakumkubali na mimi vile vile, alokukubali wewe kakubali mimi. Cheti kwanza kukubali wewe. Ndio Mwenyezi Mungu aliposema katika hadithi kudusi al-jalil, wallahi law salaku ilayya kulla tariqin wastaftahu ilayya kulla babin ma fatahtu lahum hatta ya'tu khalfaka ya Rasul Allah ya Nabiy Allah. Law salaku ilayya kulla tariqin, laiti kama watu watashika njia kuja kwangu mimi, njia yoyote waikamate, wanitafute mimi Mungu, niwasamehe, niwape radhi, niwakubalie ibada zao. Laiti kama wanajitahidi katika njia zozote zile kunijia mimi, wastaftahu ilayya, na watake hodi, wapige milango mbalimbali ili mimi niwafungulie. Kula babin, kila mlango wende, mlango huu mara mlango huu mara mlango huu. Ma fatahtu lahum, mimi siwafungulii mlango, hatta yatu khalfaka ya Rasulullah, mpaka wakubali kukaa nyuma yako. Wakikubali kukaa nyuma yako, naam, nitawafungulia. Ina maana lolote alifanyalo mtu hakumpata mtume wa Mungu, basi jambo hilo atamtafuta kumlipa, lakini Mwenyezi Mungu alomtuma Muhammad atakubali kumlipa ibada hiyo. Na mtume anasema laisa min amalin alladhi yuqarribukum ila aljanna illa qad amartukum bihi, hakuna kitendo chochote ambacho nyinyi Waislamu kitakufanyeni mkurubie katika mlango wa pepo, hakuna kitendo hata kimoja isipokuwa mimi mtume wa Mungu nimeshakufundisheni, na hakuna jambo lolote la kukupelekeni motoni ila mimi wakati nahaitukum anhu nimeshakukatazeni jambo hilo. Kwa hivyo hiari yenu wenyewe, msije mkasema kwamba mtume wa Mungu hakufikisha, mtume wa Mungu alibania, mtume wa Mungu alifanya khiana. Mwenyezi Mungu anamkatalia, anasema wama huwa ala alghaibi bidhanini, wala hakuwa Muhammad katika mambo ya ghaibu, yani yasiyojulikana kwamba amefanya khiana, kabania, hakuwaambia watu dini, hakufanya hivyo, isipokuwa kafikisha mwisho wa kufikisha. Na alipowauliza watu katika uwanja wa Arafa kwenye Hijjatul Wadai, hal ballaghtu, je, Waislamu nyote nimefikisha mimi dini ya Mwenyezi Mungu sasa? Wote waliokuwa uwanjani walisema naam, ballaghta ya Rasulullah, umefikisha. Mtume anainua mkono wake juu akionyesha kidole cha shahada, Allahumma ishhad, e Mwenyezi Mungu, hawa ni mashahidi, wanakubali kwamba mimi sikuacha kitu. Halafu tena siku ya Kiyama asije akaja mtu na matendo ambayo mimi sikumwambia, akaja akasema kwamba labda mtume kamuona nayo hayo, au mtume kabania namna kama hiyo. Basi hizo ndio adhana tatu za kisheria zilizothibiti za kuadhiniwa. Maneno mengine yote hayamo katika adhana. Na wale wanaopiga makelele alfajiri kwa kudhani kwamba wanafanya mambo mema kuamsha watu, ni kheri wapate sheria ya dini ilivyo, kuadhini mara mbili. Adhana mbili ni sheria alfajiri. Adhana ya mwanzo inaadhiniwa kabla ya kati, kiasi cha saa 4 kuingia wakati.
Za kombao wanaanza kulia sasa, tandika kitanda, na huenda wakakuona wewe kwamba siku ile huna saumu, kwamba umekula mapema wewe, Wewe umeshindwa, umekula ng'ombe mzima, umebakisha mkia, saa hizi unakula wewe, wanakuona kama kwamba umekula mchana. Ukishahakikisha jua limekucha, Muislamu hapana ku hesitate, hapana kuchelewa. Swala utaiswali baadaye, fungua kinywa kwanza, jitakase kwanza kiu na njaa, uende mbele ya Mola wako pale safi safina, huna jambo la kukushughulisha na kinukie chochote cha kunukia, inukie biriani huko, yanukie madubasha gani huko, hata huna habari. Umekaa kwenye swala umepoa kabisa, ushafungua kinywa, ushakula tende yako, ushapata maji yako, ushakwenda mbweo, alhamdulillah, ushamshukuru Mwenyezi Mungu, ushaomba dua, unaswali rakaa zako za alfajiri zile makini kabisa. Halafu tena ukitoka pale unakwenda kujizuia zaidi. Kama utaona kwamba ule zaidi utakula zaidi, lakini kwa wakati wa mwanzo ule atakiwa mtu kwanza afungue kinywa. Hii adhana ya alfajiri ya mwanzo ikiadhiniwa, anaambiwa mtu kwamba daku lako kula mpaka itapoadhiniwa adhana ya pili, basi marufuku kula daku tena, inakuwa kumesha pambazuka wakati wa sala alfajiri tayari. Ama adhana ya mwanzo sala alfajiri bado, ukiswali batil uswali tena. Ama adhana ya pili daku ni marufuku, lakini swala ya alfajiri tayari basi kusaliwa. Hiyo ni sheria kaiweka Nabii Muhammad bwana. Watu sijui mzigo gani wanaouona kufuata sheria ya Mtume Muhammad. Lazima wajitwike mijambo, lazima kuwe kuna nyimbo nyimbo zinaimbwa. Huyu kaingia msikitini kafungua kaseti ya Qur'ani, anaweka zogo mtaa mzima. Huyu mwingine anabweka kama mbwa, mara aseme maneno gani sijui, mara atoe mawaidha. Unamuwaidhi nani? Watu wamelala, lakini unasema na hewa, mara aseme hivi, mara aseme hivi. Na hiyo miaka na miaka uliotoa mawaidha wakati huo, je, safu zimeongezeka angalau msikitini mwenu humo? Na mtu mwenye kushiba swala ndani ya moyo wake, unadhania anangojea mpaka apige makelele bwana? Inamkereketa, inamuuma, inamkwangura, anaona uchungu kuikosa. Kwa hivyo akilala alala na wasiwasi, kama anazo saa za alamu anatega, kama anaye mtu anamwambia ikipatikana ndio niamshe, alimradi ana wasiwasi. Na ukilala na wasiwasi, basi naam, fahamu kwamba utakuja juu saa zako zikifika zile, kwa sababu nia ipo. Na Mtume ameweka mambo maalum ya kuweza kumzindua mtu kuamka wakati atakao. Kwa mfano, Mtume kasema, man qaraa suratal kahfi, mwenye kusoma suratul kahfi sehemu ya mwisho kuanzia innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala qul law kana al-bahru midadan likalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Aya hizi za mwisho katika sura Al-Kahfi, Mtume kasema atakayesoma kwa nia ya kuamka time kadhaa, basi azisome, Mwenyezi Mungu atamwamsha time ile ile on the dot. Haya mambo mujarrab yamejaribiwa miaka na miaka, basi hivyo ndivyo ilivyoonekana kuliko ile saa ya alamu uliyotega. Hii ni ina nguvu zaidi, na unayasoma hayo maneno, jitahidi angalau ile maana yake uwe unaijua japo kwa neno kwa neno. Yani innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na wakafanya mambo mema, kanat lahum jannatul firdausi nuzula, imekuwa kwa wao pepo ya Firdausi. Na huko akhira katika malipo Mwenyezi Mungu atawalipa viumbe, hii Firdausi imekuwa ni katika daraja ya juu kabisa peponi. Nyingine ziko daraja chini chini kidogo, lakini hii ya juu kabisa. Waliomwamini Mwenyezi Mungu na wakatenda mema, kanat lahum jannatul firdausi nuzula, imekuwa kwa wao pepo ya Firdausi ndiyo karamu yao, ndiyo mashukio yao, hapo ndipo watapoteremkia hapo. Khalidina fiha, humo watakaa daima milele. La yabghuna anha hiwala, hawatotafuta tena kugeuka kwenda kwengine baada ya kuyaona malipo hayo, hawatotaka chochote chengine ambayo yanaonekana kwamba ni zaidi kuliko hayo. Qul law kana albahru, Muhammad waambie watu, laiti ingelikuwa bahari aliumba Mwenyezi Mungu dunia nzima, midadan likalimati rabbi, Ndiyo wino kwa ajili ya kufasiria maneno ya Mola wangu. Lanafida albahru qabla an tanfada kalimatu rabbi, ingelimalizika bahari yote kabla ya kumalizika maneno ya Mola wangu. Kwa hivyo msemaji na mwandikaji ataandika kiasi chake tu na atasema kiasi chake tu. Watakuja wengine nyuma yake wataandika kuliko yeye mara laki. Tizama tafsiri za zamani zilivyo za Qur'ani. Watu wamezoea hapa ile Suyuti, yani Jalalain, iliyofasiriwa na Majalaluddin wawili, mmoja Jalaluddin Suyuti na mwingine Jalaluddin al-Mahalli. Basi tafsiri yao ilikuwa neno kwa neno tu, kwa ufupi, kwa kiasi cha ilmu kati waliokuwa nayo. Waliposhindwa kupata maana ya Qur'ani, walikwenda kutazama kwenye vitabu vya Kiyahudi, wakachungulia hapa pana kisa gani, hapa pana kisa gani. Na Mayahudi wakorofi wao hawaogopi kusema kwamba Nabii Luti alipoona ya kwamba lo, pakiangamizwa hapa mji, hawa jamaa zangu washaangamizwa wote, sasa mimi niko na wanangu wanawake tu, nani atakuja kurithi nini ulimwengu huu? Nani atasimamia haki ya Mwenyezi Mungu hii? Mtoto mwanamume hakuna. Basi wale wanawe siku moja walipomsikia mzee anasikitika hilo kwamba hana mrithi mtoto wa kiume, tuliopo wanawake watupu, Mayahudi hawasiti hapo. Na wallahi ukifungua kitabu cha Biblia hichi ambacho wanacho Manasara utaikuta habari ndani yake. Wanasema ya kwamba watoto wa kike walimpa divai Nabii Lut, mtume wa Mungu almasum, aliyelindwa kufanya jambo lolote ovu. Walimpa divai. Divai ile baada ya kumuona kwamba imempata barabara, anaanza kuyasema ya kupo na ya kujaa, yaliyokuwa ndio na yaliyokuwa sio, wakaona shabash. Sasa anza kumuingia mangoni sister, na mimi nafuatia baadaye. Wakaanza kumuingia mangoni, kujipakatisha, kufanya romansi. Nabii Luti akamwingilia mwanawe, na kwa hivyo akazaa nao. Hivi ndivyo ilivyo ndani ya Biblia. Halafu wasije wakasema watu kwamba mnakashifu dini za wengine. Kitabu cha dini ndivyo kilivyoandika hivyo. Hivyo ndivyo kilivyoandika. Nani aliyokashifu dini zaidi kuliko yule aliyosema mtume wa Mungu kapewa divai na halafu kamwingilia mwanawe? Nani aliyokashifu dini zaidi? Unafikiri Luthi mtume wa nani yule? Yule mtume wa Waislamu yule. Waislamu hawawezi kunyamaza kimya kumuona mtume wao anaambiwa kafanya vile. Lazima wamtetee, lazima wamtakase. La nufariqu baina ahadin minhum, kwa sababu sisi Waislamu hatutenganishi kati ya mtume yoyote, huyu bora huyu si bora, wote wetu sisi wale. Isa ni wetu, Musa ni wetu, na wale mitume wale, innahu min ibadina almukhlasina, yule Luti ni miongoni katika waja wetu waliochaguliwa. Mungu amechagua watu maalum kuwafanya mitume, na katu hatomchagua mlevi, mvuta bangi, rogi anaoingilia wanawe, hatofanya Mwenyezi Mungu kitu kama hicho, kwa sababu anajisifu, anasema Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalatahu, Mwenyezi Mungu anajua wapi pa kuweka utume wake, hatoweka pahala ovyo ovyo, anampa mtu ehe. Ittala Allahu ala qulubi bani adama jami'an, Mwenyezi Mungu ameziangalia nyoyo za wanadamu zote. Fawajada qalba Muhammadin khaira qulubi alibadi fakhtarahu lirisalatihi, akauona moyo wa Muhammad ndio moyo mzuri zaidi kuliko nyoyo za viumbe wote, akamchagua kwamba huyo ndo anafaa kupewa utume wa mwisho, akakamilishiwa sheria. Na hivyo ndivyo anavyofanya Mwenyezi Mungu kwa mitume yote, anamtizama kwenye kaumu ile, kwenye watu wale, yupi afaaye kuwa mtume, anamwangalia tokea uchangani kwake alikozaliwa, yukoje moyo wake. Si kama anajisukumia tu, si kama anashtukia tu kwamba utume huu umempa mtu sie. No, najuta, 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 kumbe levi, kumbe rogi, kumbe ninaingilia wanawe. La, fanya nini kama Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tafsiri za kina Suyuti Jalalaini zilikuwa na maneno ya neno kwa neno, na walipokosa maana ya Qur'ani wakaingia katika Israeli yake katika chungu nzima. Waislamu leo hawasikia hawaoni kama ukufasiri Qur'ani ukatumia Jalalaini Na ukazifuata sababu zile nuzuli walizozitaja wale ya kuwa mpaka Nabii Luti kamwingilia mwanawe, si kuna Unju bin Unuki mrefu mkubwa sana huyo, atakuwa akichoma samaki kwa mkono wake tu hivi juu. Alimradi Nabii Yusufu alitaka kutenda kitendo na yule mwanamke, laiti kama sikuona mambo kadhaa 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 pale, ati mtume wa Mungu kataka kusudia katika maneno walaqad hammat bihi wa hamma biha. Alichokusudia Nabii Yusuf ni kupiga, ikiwa atanipiga nitampiga. Yeye alikusudia kama hatopata haja yake mwanamke yule atamfanyia lolote la kumfanyia, amuadhiri pale. Na Yusuf akasema I am ready now, kwa lolote litakalofanyika leo nitavunja heshima humndani, si ya machafu, nitampiga kibao, nitamkamata nimdule vichwa. Lakini yeye kaanza mwanzo kusema kwamba maadha Allahi. Hivyo mtume wa Mungu aseme maadha Allahi, halafu Mwenyezi Mungu asimpe ile kinga yenyewe? Inamkinika hiyo? Alipomwambia haitalaka, alimwambia maadha Allahi, najilinda kwa Mungu, innahu rabbi ahsana mathwaya, mimi bwana alioniweka hapa amenipa makazi mazuri, hakunidhalilisha, siwezi kumwendea kinyume, kwa sababu innahu la yuflihu dhalimuna, wanaowaendea kinyume watu waliowafanyia ihsani wakitaka kuwaingilia wake zao, maisha yao Mwenyezi Mungu huyapiga, huyadamirisha, huwafujia kila kitu chao, wakatafuta lilowasibu silijue, na mimi ninayajua hayo, kwa hivyo sitokubali mimi kumwendea kinyume huyu. Baada ya maneno hayo akishaje afanye Nabii Yusuf atie azma, alikusudia mengine kabisa, lakini watu Waislamu wazima ukataka kwa misikitini, mambo haya bwana, mtume wa Mungu hakujiweza hapa bwana. Alafu vicheko darasani, fanya mchezo we, mtume wa Mungu hapa jasho limemtoka, walaqad hammat bihi wa hamma biha, naye vile vile alikusudia hapa, hakukusudia bwana. Mwenyezi Mungu anamtakasa Nabii Yusuf kwa dalili tano, akiwa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu, mpaka shetani vile vile anamtakasa Nabii Yusuf. Wanawake wa mji ule wamemtakasa Nabii Yusuf, yule mwanamke amemtakasa Nabii Yusuf, shahidi na nyumba kamtakasa Nabii Yusuf. Alimradi shahada kama tano zote zinamuokoa Yusuf kwamba hata nia ilikuwa hakuna. Halafu zimekuja tafsiri za Qur'an nyingine, Safwa Tafasiri, Ibn Kathiri, Sayyid Qutbi na nyingine nyingi. Ukizitazama zile utajua kweli kumbe law kana al-bahru midadan likalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi. Utahakikisha hayo. Utawaona kina Suyuti hawakusema chochote, hakueleza chochote kwenye Qur'ani, na ndio maana ikakaa Lujna tafsiri wakaitoa katika mwaka 1982 imetoka tafsiri ya kusahihisha Jalalain, inaitwa Tashihul Jalalain. Hiyo wameifasiri Lujna ya Waislamu, wanasema Suyuti ile walioizoea watu inayouzwa marikiti na madukani haifai kabisa kufasiriwa mbele ya Waislamu, na kuitakidi yaliyomo mle ni kutoka kabisa kwenye Uislamu. Mtu anaweza kuwa kafiri, maana mna mambo makubwa sana mle. 1982 ikatoka tafsiri Tashihul Jalalaini, tashihi ya tafsiri ya Jalalaini, wakasahihisha yanayofaa wakayabakisha mle, na yote yasiyofaa uchafu uchafu wakayabainisha, hii uongo, hii uongo, hii uongo, hii uongo. Na katika upande wa kusema vile vile, wewe kama utamsikia mtu anasema usemaji wowote kwenye tafsiri ya Qur'an, na awe bingwa namna yoyote ile, ni mwana falsafa yoyote yule, basi ngojea baada ya miezi 6 tu, ngojea baada ya mwaka mmoja tu, ngojea baada ya miaka miwili tu, Mwenyezi Mungu atakuja kumtoa mtu anaijua Qur'ani. Utasema yule wa miaka 3 nyuma iliyopita alikuwa hakusema chochote, kumbe hakusema chochote kule. Na hii hakadha ila an takuma saa lanafida albahru, itamalizika bahari kabla an tanfada kalimatu rabbi. Maneno yale unayasema usiku wa kulala, huku unayajua maana yake na unayaitakidi. Walau jina bimithlihi madada, hata kama tutaileta bahari mfano kama ile marudufu mara saba, mara saba milioni, basi bado maneno ya Mwenyezi Mungu hayajafikwa na viumbe kuzungukwa yakajulikana yote maana yake. Watayapata toyapata kiasi chao, watabakisha pale pale. Qul, aya zinaendelea, Muhammad waambie, innama ana basharun mithlukum, hakika mimi ni kiumbe binadamu mfano wenu nyinyi. Yuha ilayya, nilichozidi mimi kwenu nyinyi ni kwamba pamefunuliwa siri kwangu mimi, siri iliyofunguliwa, annama ilahukum ilahun wahid,
Nimefunuliwa maneno nikwambieni ya kwamba Mungu wenu kumwabudia ni Mungu mmoja tu. Basi faman kana yarju liqaa rabbih, kwa yoyote anaotaraji kukutana na Mola wake na anataka salama mbele ya Mwenyezi Mungu, hawezi vishindo. Kama alipata bahati mtu ya kwenda katika national park yoyote ile, akaangalia wanyama walivyokaa na mijoka ilivyokaa, na kule Mwenyezi Mungu kuna ahadi kwamba atawatesa watu kwa kutumia wanyama, atawatesa watu makaburini kwa majoka namna kwa namna. Na mtu akapata bahati akaenda kwenye national park akaangalia wale nyoka wenye sumu kali, umri mbalimbali, vimo mbalimbali, unene wembamba, rangi mbalimbali, akisha akajiuliza, mimi ugomvi na Mungu nauweza mimi? Nikishafukiwa mle kaburini ikawa sina mjomba wala shangazi wala kaka, na mji ule siujui utakuwaje, mji wa namna gani baada ya kufukiwa, sijui itakuwa vipi, ni mji upi ule? Bora nitafute njia salama. Faman kana yarju liqaa rabbihi, kwa yoyote mwenye kutaraji mkutano na Mola wake, falyamal amalan salihan, basi na atende kitendo chema. Kitendo chema ni kile ambacho kimeamrishwa na Mwenyezi Mungu kwa kupitia kwa Mtume Muhammad, ndio chema hicho. Na wakati anatenda mambo yake mema atahadhar, wala yushrik biibadati rabbihi ahada, wala asishirikishe kwa ibada ya Mola wake na chochote au na yoyote. Asijakaabudia Mwenyezi Mungu na malaika pamoja, asijakaabudia Mwenyezi Mungu na mitume, asijakaabudia Mwenyezi Mungu na majini, asijakaabudia Mwenyezi Mungu na majabali na mawe na bahari na nyota na mwezi, vyote ni viumbe hivyo. Asishirikishe katika ibada ya Mwenyezi Mungu na yoyote yoyote, kwa maana yoyote, hata Nabii Muhammad hafai kuingia hapo. Wala yushrik biibadati rabbihi ahada. Akiyasoma mtu maneno yale yaliyomo katika Suratul Kahfi kwa kuamini, huku akiwa kishatawadha udhu wake kamili kabisa, anapanda juu ya kitanda anasoma maneno yale, na kisha anamwambia Mwenyezi Mungu, mimi ya Allah nitapenda kuamka leo saa 9 ya alfajiri ili nipate kukudhakiri, ili nipate kuinuka, nipate kufanya tahajjudi, nipate kufanya qiyamul laili. Basi naam, saa 9 juu ya alama tena utastaajabu wale khudamu rahmani wanapotumika kukuamsha. Kuna wakati utaona unatikiswa mguu kabisa kabisa juu ya kitanda, na ukiamka huoni mtu, unalala peke yako. Kuna wakati linapigwa dirisha nje na jina lako linaitwa fulani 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 fulani, kumekucha, na hakuna mtu yoyote. Na kuna wakati vishindo tu vitafanya vishindo vyovyote vile, ili mradi wewe uje juu lazima. Au kuna wakati kuna ndoto nzito utakuwa unapambana nayo, halafu lazima uje juu, na huku na hema sana kwa ndoto kama ile, na ndoto kila ikikaribia alfajiri na hatari zaidi. Alimradi utafanyiwa lolote lile, uje juu kati ile. Time zako zikifika, wewe lala saa 7, saa 8, lakini saa 9 ikifika juu alama lazima uje juu kwanza. Halafu tena pale ukifanya uvivu, umechoka siku moja moja utakulala tena, lakini time zikifika zile lazima uje juu. Aya hii kuliko saa yoyote alarm watch ni ahadi ya Mtume. Kwa hivyo mtu aliyokusudia sala bwana hana haja ya makelele, huna haja ya kumbwekea na kuudhi watu, kuudhi wagonjwa majumbani. Wanapata taabu wagonjwa majumbani alfajiri bwana, na wanapata taabu watu waliokuwa wamo kwenye kiamu laili alfajiri majumbani, wanakorogwa. Mtu kishatia kesi ya Qur'ani msikitini anakukorogea ibada yote, au kaka kitako muda mzima, muda saa nzima yeye anafanya ghasia, muda saa nzima anafanya ghasia. Kwa mfano anaamua kusoma yeye mwenyewe Qur'ani, hajui kusoma Qur'ani basi, hapati hata aya moja, hajui ahkami, hajui pa kuvuta, hajui kutia shada, hajui, anatukana mtindo mmoja, anatukana. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, na wenyewe wanajidhani kwamba wanaofanya ni mema, na hata watu waseme namna gani, wamekamata kamba moja, wanashindana, hayo hayaachi, hawayaachi, hawayaachi, ila kuzidi tu basi. Nani anaofanyia upinzani huo? Watamuona mwenyewe yupo na hana haraka nao. Dharni waman yukadhibu bihadha alhadith, Mwenyewe subhanahu anasema niachie peke yangu na anaopinga mambo haya, tutaonana. Sanastadrijuhum, na wavuta kuja kwangu pole pole, min haythu la ya'lamun, katika hali ambayo hawajui. Walikuwa kitambaa, mara wakenda, mara wakawa hivi, leo nywele ishabadilisha, ishakuwa nyeupe, mpaka ndevu ishaanza kuwa nyeupe, kishaanza kukunyaa kunyaa uso wake, kishaanza kuinama inama, namvuta sasa huyo, wewe mwache. Wa umli lahum, na ninazidi kuwaongezea, inna kaidi matin, kwa Sababu sina shaka nao, sina wasiwasi, hawanikimbii. Nguvu zangu ni madhubuti, siku nitomwita atakuja lazima. Hatofanya upinzani, hakutokuwa na dola ambayo itasema kwamba leo hendi huyu, sisi tuko Marekani hapa, hendi huyu, tuko na mabomu yetu hapa, hatoki huyu. Hapana, atakwenda. Atathwibu. Sasa tunaingia kwenye tathwibu adhana. Kuna kitu kinaitwa tathwibu. Wa yushra'u lilmuadhdhin at-tathwib, imewekewa sheria kwa muadhini kuleta maneno ambayo yanaitwa tathwibu. Wa huwa, na hiyo tathwib, an yakula fi adhani subhi, ni kusema katika adhana ya asubuhi, baada alhayya alataini, baada ya kumaliza hayya ala mbili, moja hayya ala sala na moja hayya ala falah, muadhin pale awe anasema as-salatu khairun minan nawm. Hii imethibiti kisheria, hii imethibiti kisheria, Mtume kaikubali maneno. Yaani swala ni bora zaidi kuliko usingizi. Na maneno haya yanatumika kwenye adhana moja tu ya alfajiri peke yake. Na kwa mujibu wa hadithi ya Nasai, anasema ya kwamba hilo jambo lilitumika kwenye adhana ya mwanzo. Adhana inakuwa ya mwanzo, lakini hata kama utalitumia mpaka adhana ya pili, angalau hicho kitu kidogo kipo kimekuja. Baadhi ya hadithi hazikubainisha ni adhana gani, lakini kuna baadhi ya vitabu kama Sahihi ya Nasai, yeye kabainisha kwamba hii adhana ya kusema as-salatu khairun naumi ilikuwa ni adhana ya mwanzo tu, adhana ya pili kama kawaida. Lakini angalau kama utakosea kosea, angalau kama pana hitilafu za maulama, hitilafu za hadithi zinagongana, nyingine hazikubainisha, angalau kama unaangukia humo afadhali kidogo. Kama utaitumia matamko haya katika adhana ya mwanzo na adhana ya pili, bado haijakuwa makosa ya moja kwa moja, kwa sababu kuna hadithi nyingine hazikuweka wazi ni adhana gani itumike as-salatu khairun min nawm. Qala Abu Mahdhura, amesema Abu Mahdhura yule yule, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, allimni sunnat al-adhan, nifundishe mimi sunna za kuadhini. Fa'allamahu, basi mtume akamfundisha. Waqala, na akamwambia, fa in kana salatu subhi, itakapokuwa ni sala ya asubuhi alfajiri, qulta, utasema as-salatu khairun minan nawm. Na hao waadhini hao katika tamko hili, sio tamka vipi sijui, kila mmoja na vyake. Mwingine atamsikia as-salatu khairu khairu, wanatia wao mbele ya rea. Wengi wasikilizeni, mtasikia khairu, sio khairu, iko tanwini juu ya re, khairun iko nakira, as-salatu khairun, na ikiweko tanwini katika re na mbele kuna kuja mim, basi hiyo katika upande wa ahkami tajwid imepatikana na hukumu ya idghamu naqis ma'al gunna. Utawacha tanwini kuitoa waziwazi, utaghani na huku na kwenda mdomo wako kubana kwenye mim. As-salatu khairum khairum, unaghani juu yake kiasi cha mbili. Haya mambo ya dini bwana, yataka mtu asomeshe japo kidogo. Inasikitisha kwamba baadhi ya misikiti wamewatafuta watu wasiojua chochote ndio akaweka kuwatoa adhini wao. Hakupitia mtu chochote, hakusoma tafiti, hata hizo sababu maajaa hajui. Ataweka wewe ndio mwadhini wote kwa kiasi. Yaani ile kazi imefanywa ni duni ya mwisho, haina maana yote. Ile kazi bwana, kule kuadhini kumepatikana kwa sheria maalum. Watu walikuwa wanafanya mipango, labda tupige kengele kama wanaswara, mtume kakataa, labda tupige baragumu kama Yahudi, mtume kakataa. Ikapatikana ile namna ya kiajabu ajabu, zikaja ruya, masahaba wanaoteshwa usingizini, adhana itakuwa ni maneno maalum. Mtume anathibitisha kuwa ni kweli, innaha la ruya haq, ndoto ni ya kweli. Na maneno yake basi ni kisomo, na kisomo kinapata mkondo wa ahkami tajwid. Hukumu zile zile za kusomea Qur'ani ndizo unazozitumia kwenye kuadhinia vile vile, na sio kama itakuwa ni nyimbo mtu aimbe atakavyo yeye. Anakwenda mtu kwenye haraka zipita mpaka anaimba nyimbo hasa hasa, si nyimbo adhana, ni wito maalum, ni maneno maalum ambayo ni kisomo. Maneno hayo ndani yake kuna kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa akbaria, Allahu akbar, Allahu akbar.
Na kuna kushuhudia kwamba Mwenyezi Mungu yeye yuko na kwamba hakuna kuabudiwa isipokuwa yeye. Katika adhana kuna kushuhudia kwamba Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Katika adhana kuna wito wanaitwa watu kwenye swala, watu mafanikio ya daima. Katika adhana kuna kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu yuko na hakuna afai kuabudiwa isipokuwa yeye, na kwamba Mwenyezi Mungu ni peke yake na Mungu ni mkubwa. Kwa hivyo Mtume anamwambia Abi Mahdhura, fa idha kana salatu subhi qulta, ikiwa adhana yako itakuwa ni sala asubuhi, utasema as-salatu khairun minan nawm, as-salatu khairun minan nawm. Na naum inamalizikia naum. Tamko la naum si mada kwa hakika pale ilipo wao na mbele yake kuna mimi, madhali nyuma ya wao sakina kuna fatha, si mada, lakini itapewa nafasi ya kuvuta pale kwa sababu mada yake pale ni mada ya kuazima tu basi. Mada yake pale inakuwa ni mada laini, mada ya kuazima tu, kwa kuwa imetumika harfu ya mada pale ya wao na nyuma yake haikufuata kawaida ya mada, maana wao inakuwa ni mada ikiwa almadhmumu ma qablaha, nyuma yake iko harfu ya dhamma. Lakini hapa katika naum nuni na fatha, wao si mada, lakini kwa kuwa unasimama ndio mwisho, umeruhusiwa kuweka kiasi cha haraka nne na mimi inakuwa na sakna. Wengine wasema pale as-salatu khairun minan naumi, wananguruma mtu jitahidi, as-salatu khairun minan naumi. Ukitia naumi ina maana umeweka usingizi wako wewe bwana, swala ni bora kuliko usingizi wangu, unawaambia watu. Si ujinga huo. Ukitia naumi itakuwa usingizi wangu, na hiyo swala ni bora kuliko usingizi wangu. Amkeni nyie mnalala usingizi wangu nyie. Hivyo wale watu wote wamelala usingizi wako wewe ule pale unaweka sakna bwana, as-salatu khairun minan naum, ndio kiraa inavyokwenda hivyo. Naum kama katika liilafi vile vile zinatumika madilini, liilafi Quraish si mada kwa hakika, lakini kwa kusimama napewa hivyo kuvuta. Ilafihim rihlata shitai was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Na hii naum kama khawf ndio ile ile. Allahu akbar, Allahu akbar, kisha tamaliza kwa tamko la Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah kama kawaida. Rawahu Ahmad, hadithi hiyo amesimulia Ahmad wa Abu Daud, na pia Abu Daud. Anasema wala yushra'u, tamko hili la as-salatu khairu minan naumi halikuwekewa sheria kutumika popote kwenye adhana lighairi subhi, isipokuwa kwenye sala ya asubuhi peke yake. Asije mtu akaitumia kwa kozi zake, labda ulipatwa mwezi au labda lilipatwa jua, au tuchukulie mwezi maana ni usiku, akaona mimi nitawaadhinia watu, nitawatajia salatu. Hapana, hii sheria ya as-salatu khairu minan naum haikutajwa popote itumike ila sala ya alfajiri peke yake, na kauli yenye nguvu ni adhana ya mwanzo. Lakini hata kama inatumika adhana ya pili, kwa sababu kuna hadithi nyingine zimekuja hazikupambanua ni wapi pa kutumia. Kama hapa kwenye fiqh sunna hakupambanua hii as-salatu khairu minan naum itumike wapi. Abi Mahdhura, mafunzo ya Mtume, anaambiwa ikiwa katika sala asubuhi basi utasema hivyo, hakumpambanulia adhana ya mwanzo au ya pili. Lakini katika sahihi ya Nasai yeye kapambanua waziwazi kwamba ni adhana ya mwanzo. Tunaingia kwenye kaifiyatul iqama baada ya kumaliza kaifiyatu as-adhan, namna ya kukimu sasa. Warada liliqamati, yamekuja maneno kwa ajili ya kusimamishia swala, kaifiyatun thalath, namna tatu, wahia nazo kama zifuatazo. Kwa mujibu wa Said Sabiq hapa anataja namna tatu, huenda vitabu vingine vikaongeza namna moja labda au mbili hivi, pengine yeye hakuviona dalili zake, au kama kaziona ameziona kwamba labda hazina nguvu masali yake, lakini ziko namna nyingine kiasi hivi, tutazitaja inshallah. Anasema Said Sabiq zimekuja namna tatu za kukimu kama kwenye adhana vile. Awalan, namna ya mwanzo ya kukimu, tarbi'u takbiri, ni kutamka maneno ya iqama kwa takbira nne kama adhana vile. Sahihi kabisa hii, imesibu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, nne. Tarbi'u takbiri alawwali,
Ni kuzitamka nne nne takbira za mwanzo, maa tathniyati jamii kalimatiha, pamoja na kufanya mbili mbili maneno yote yaliyobakia kwenye ikama mpaka mwisho, mbili mbili. Maada alkalimati alakhira, ukiliondoa tamko la mwisho la la ilaha illa Allah, lile mara moja kama kwenye adhana na kwenye ikama ndio vile vile, lakini maneno yote yaliyobakia ni mbili mbili na takbira za mwanzo zitakuwa nne. Hiyo ikama ya kwanza ni sahihi, lakini